In a relationship perspective, hata mwanaume kuamua kwenda hapo nje si kitu, it's never premeditated, but wanawake naonanga ni kama mwanamke by the time afike mahali ameamua acha nipatiane hii asali, ni kitu ako sawa nayo, because kitu nimekujanga kusikia ni kwanza ni wanawake kucheat and stuff, inakuanga lazima mtu mwenye ako na yeye feelings kidogo zimeanza kuondoka.
Ehe.
Ikaisha, yeah.
Unajua mwanaume anaweza kucheat na anakupenda na roho yake yote.
Yeah, that is very true.
Wanasema
Unajua nilikaa nikafikiria, imagine the other day vile tulienda kuvote hapa hivi, manze ilikuwa so peaceful. Nika imagine manze ingekuwa Kenya, member of parliament area, member of parliament mwenye anavai angekuwa hapo already anachunga kura zake zisiibiwe, ama anajaribu kuiba kura, na mkileta fujo anawapiga marisasi juu anajua hakuna kitu mtafanya juu kura zenu alishanunua tuso tuso. So pia hamfai kujamu akienda pale na asideliver juu mlishalipia kura yenu, alishalipia kura yenu, so mbona mnataka maendeleo?
Niki mbona tunataka? Si tunataka ndio
Yeah.
No, I understand from initially anasema like the difference na Kenya politics na za hapa, it's because huku Kenya people are there because the system is broken.
maisha yetu ikuwe better. Yeah.
The fact that even the hakuna transparency in the electoral system. So no, the electoral system inafaa kuwa it's an independent body yenye inafaa kurun its own. Kama hapa US, you guys, you go vote, you just leave it, you just did your part. Kenya msee, even to from the polling station, you must have your own. You don't trust the IEBC as the body that inafanya elections. You don't trust it. You have to have your agent there, right there. Kama si agent, wewe mwenyewe uko hapo. Kama si wewe, familia yako iko hapo. Because you feel entitled, you've spent a lot of money, you're supposed to win. You understand? Now, the reason pia nasema siwezi wafanyia maendeleo because already nishawalipa, it's because Kenyans, the politicians use money to buy votes. They buy people. So the reason anasema I spend money ndio nipe vote yako. Why should I develop your barabara? Because I spend my money and that money belongs to me now. Hiyo nafaa nijue venye how am I supposed to spend on you guys? You're under my mercy now. You understand? Ni kama inafikanga msee anafika, the power belongs to the people. But once you give you that power, sasa unatugeukia inakuwa like as much as ni yenyu, sasa mimi ndio na control venye hiyo power yenyu venye na like how am I gonna distribute resources to you guys?
Oh, yeah.
Lakini juu ya 200 tu.
Yeah, that's all. Boss, wase usela hadi 50 kama
But sasa kitu ni who's the problem hapo ukiangalia, is it a politician ama msee? Mi husema by the way, hakuna shida, we kula hiyo pesa, kula hiyo 200, lakini ukienda pale kwa ballot tumia akili.
tumia akili.
Hiyo ina rhyme by the way.
Tuanze pod.
Yeah, umesikia, lazima mtumie akili.
Sir,
Tumia akili.
ila huwezi kula hiyo 200.
Usikule hiyo 200.
unaweza kule bado na utumia akili.
Na kama uko na mbili, haya basi.
Wewe si tu mbili.
Mbili. Alright.
Mshaijiuliza vile iko weird that kila kitu kuja in pairs? Uko na pair ya macho, pair ya masikio, pair ya mapua, pair ya mikono, pair ya miguu, pair ya bolingo, pair ya mayai.
Lakini una pea mdomo.
Na ujai realize kitu naongea kupea hainanga pea.
Pea mdomo.
Mdomo. Uko na pea mbili. Uko na mdomo mbili.
Those are lips.
The up and lower lip.
Lips is a different category.
Na hebu imagine ungekuwa unazaliwa mdomo more than one na
Na nakwambia
hiyo mdomo ama kama ni mtu wa kuongea mingi hadi mtu
Zina unasema ni vizuri mdomo ni moja because kuna watu wangekuwa na midomo mbili.
What damage would have been?
kwa different. But midomo mbili wacha tu.
Anyway,
Kama moja inatesa hivi.
Kila moja iko na kazi yake.
Kama moja sasa hapo.
Kwa hiyo kazi hiyo kazi ya macho ni kuona, kazi ya mdomo ni kuongea. Itakuwa ina pause ingine niongee kwanza.
Lakini umesikia kuna kazi zingine.
Bro, see now. Yes.
Si mimi.
Yeah, you're right, you're right, you're right, you're right.
Unajua mmesema hivyo mkanikumbusha. I think huyu jamaa mwenye alionga wale twins. Wanaita what?
Ah, wale wenye ni nini mbili?
The
Here in Minnesota, sio hiyo.
Ai, iko kweli.
Siamese ama wanaitangwa?
Ah, we even talked about it
Siamese ni
Yeah.
sometime.
ile ya kichwa.
Do you know what's crazy? I've actually met them.
Those that specific
Oh yeah.
Yeah, that specific.
Because they're here, right?
ni wa huku?
Yeah, I've met them. Ni hapa.
Yeah, mi sikuwa najua ni.
They're here and they're from Minnesota.
Buda, tulikuwa tunaenda the same gym. Mi day moja, acha nikwambie.
Now,
That's crazy.
Day moja nimepull up gym hivi, ilikuwa spring. Na kuingia gym hivi, napatana na msee ametoka. Niko, wait a minute. Nimeona mtu mmoja ama watu wawili.
Uliona msemo umeona wasi.
Ndo kuangalia niko like, oh, vichwa ni mbili lakini mwili ni mmoja.
I
Na walikuwa na workout gym pamoja.
Yeah, hiyo gym. Tulikuwa tunaenda the same gym.
How was there like did you
Siku
just I don't want to know that.
Sasa cheki ni moja tu ameoa lakini mwingine bado hajaoa.
Yeah, that's right.
Mwili ni moja.
Lakini sasa anajuaje? Don't they look alike though? Si wanafanana? Ah, sijui
Sasa unajua ni side gani mwenye ako left na mwenye ako right.
kitu ni, but the funny thing
But now wameshikana wapi exactly? Because I really don't understand.
kutoka hapa chini kwa waist kwenda chini.
Kutoka waist kwenda chini.
Yeah.
So wako na
Juu,
no, actually
miguu ngapi?
juu, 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 si chini.
kutoka mabega.
Ingekuwa west kwenda chini ingekuwa ni nini moja juu.
Yeah.
No, so kitu iko ni actually wako na roho mbili na kila mtu like hii part ya juu basically kaa kutoka hapa imeexpand hivi, but sasa ikifika hapa kila wako na mabega moja, so wako na mikono mbili pekee total, but vichwa ni mbili.
Imesplit different human being.
Na miguu
Mbili.
Mbili. Ni kama Y.
Yeah.
Na ni madem, si ndio wote ni madem.
Kwani haija make sense?
Mwenye aliwaoa huyo mwenye aliwaoa ndo alikuwa na shida na yeye because ama demu waliulizwa, mmoja akasema yes, wao shiriki ngono, lakini wakati huyu mwenye ameolewa anashiriki, eti huyu anakuanga tu kwa anasoma tu kitabu yake ama na nini simu juu akili zao ni separate, but wao jua kucoordinate.
Si kama Y.
But sasa wewe, mi nilifikiria huyu jamaa hiyo ni fetish.
Waache kutubeba.
That's what I was thinking. That's a fetish because women, so these other women hapa mtu akona they look good. I mean, I'm not saying
Wewe ulikuwa unasema watu wawili.
lakini anasema wawili. Sasa huyu yeye, sasa story kama hii, huyu anamba lakini don't they share the same?
Huyu akikupea kichwa achoke, huyu mwingine ana take over.
Kama.
Lakini wanashare kila kitu kwenda huko chini sasa aje.
Unajua kuna vitu zingine huwezi sema.
But sasa okay, huyu akigongwa huyu mwingine afeel.
Obviously they have seen, I mean,
So huyu mwingine kwenda chini ni moja, nakwambia kutoka mabega kwenda chini ni mtu mmoja,
Now, kwenda hapo chini, that's what I want to understand. How about the whatever the biological
Yeah.
vichwa ndo mbili.
So that means kama huyo anagongwa, huyu pia lazima anasikia anagongwa.
But sasa unajua vichwa ni tofauti, so sijui kama kuna kichwa yenye ina engage, ingine ai engage.
Kinembe bado ni moja.
But sasa since huyu mmoja aliolewa na kufanya wedo, huyu mwingine akitaka kuolewa, buda kawe ni huyu jamaa utakuwa unagongewa kila siku.
watu wanagongea.
Regardless wote wanagongeana.
Eh,
Chini nini moja tu.
wait, so ude mmoja huyu
Mbona angeoa watu wawili?
Different personalities.
mwenye ameolewa kama adai ngono, but huyu mwenye ameoa anadai na mwili ni ya imeolewa tu yule jamaa, ina count kama kugongewa?
I guess ni brain tu. Sasa hapo itabidi tumewauliza.
Anyway, tuanze pod. Niaje wazito? I say welcome to Ma-Foreign Podcast. We're back at it again with me, Cheche 25 Flow, na wakurugenzi wenzangu hapa.
Okay, from this side mi naitwa Mr. Josh aka Mr. Mhesh.
Na mimi naitwa Mugwanja aka Uncle 7 na leo tuko na guest. Ni mrembo fulani ako pale kwenye upande wa left. Kama hujui left ni wapi, ako pale upande wa left kabisa karibu na Mr. Josh na Mr. 25 Flow.
Ako back left kwangu hapa hivi ako back.
Jitambulishe,
Mwenye mali Emily.
Mwenye mali kabisa.
lakini unajua kitu imenibamba nimesema tuko na guest manzi moja mrembo pale hivyo, but unajua urembo ni perspective.
In the eyes of the beholder.
Bas. Buda wewe ushaiangalia, okay, na hii si kujudge by the way. Ushaiangalia mtu na mtu ako naye ukajiuliza tu maswali kwa kichwa. Hii hakuna mtu hawezi sema hajaijiuliza huyu aliona nini hapo.
Kuna wenye waliona roho.
Ama mtu ni personality. Ni wenye wanasema niliona ni personality.
Hey, chicha usicheke man.
Lakini si watu wanasema hivyo.
The inner beauty.
Wewe ukikatia mtu
The inner beauty.
The inner beauty, bro.
z mi sikubali because wewe ukikatia mtu unaonanga personality.
I think there are a lot of things that attribute kati ya dem na
Nini uko attract kwanza?
now that, unless to narrow down this story tuanze kusema, oh, nini una like personally
Juu kama ni wa personality basi it's not love at first sight.
what's love though? Hapo sasa wacha nikuulize.
Ngoja kwanza. Umeenda mbali.
Eh.
Kwanza relax hapo. Amekuza nini uko attract kwanza? Kwanza tufike hapo. What's love is a different topic.
Yeah, we can start from there.
So ni uko attract kwa dem?
Yes.
Yeah.
Wait, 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 wait.
First thing.
Ah, me personally.
Yeah.
Yeah.
You see personality uonangi mtu atembeangi na personality kwa forehead.
Anakwambia what attracts you first.
Yeah, I think there are a lot of things that attribute to for me kuni kwa msee.
What are some
Not just one specific thing. There are a lot of factors that na contribute.
What's the first factor?
Let me know the first, unajua hii kitu unataka kuimake ikuwe ni kama ni script fulani msee unafaa kufollow semeniaje.
To your point. But wewe nikikuuliza honestly, ukiona dem mara ya kwanza sinasemanga eh, hii ni kitu huyu.
Si script.
Of course the first thing ni appearance.
Sasa hiyo ndio tunauliza.
Yeah.
Ndio hiyo nasema
Yeah,
Oh yeah.
yeah, appearance.
what's the first factor?
Appearance.
Wewe nikuulize kama mwanamke ukiangalia mwanaume hivi, mwanaume maybe ukifikiria mtoto akuja kukuoa or something, what's the first thing you see ama what's the first thing you look for wakati seme unatafuta mwanaume? Okay, I get it, wewe utafutangi, but
like yes.
Yeah.
wanaume wakikuapproach, wanaume wakikuapproach,
Wawu, wawu, wawu.
What do you consider?
what's your first criteria ya kufilter out huyu itoa?
I mean, for me, appearance has to come first for sure.
Okay.
Definitely.
Appearance and height, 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 height.
Height. So lazima akuwe mrefu kushinda.
Eh, tunapelekana kila kitu.
I think that's all about appearance though.
I see. I mean, no offense, but yeah.
Bilikimu.
But like in appearance, first thing first. Come on, yeah.
Okay. So it's, I guess ni regardless of watu husema, ah, naangalianga ati roho. No, hayo appearance nayo lazima ikuwe hivi.
But hiyo si body shape, like unaangalia mtu huyu amesema height. So nikisema mimi naangalianga mtu kwanza ni make sure si pum pum. Si nitaambiwa na body shame.
Unajua kuna mi yangu ni sura, sura lazima na ikuwe na make sense. Hiyo si body shape.
It's gonna make sense.
Mi naye
Body na sura, sura nayo lazima ya
It makes sense.
mimi ndakusalimia kwanza ningoje ufungue mdomo nione meno. Manze kama meno zako zijajipanga, hii hatupelekani mahali.
So for you, meno ndio
Like, I don't know, first thing.
Wewe hujaipatana na mtu meno zimejipandilia unashangaa huyu mtu ako na meno 42 ama nini?
kwani ni umbo.
na
Umbwa zinakuwa na meno kama hizo,
Juu umbo uko na 42.
Eh,
lakini zinakuwa na meno zimejipandilia kweli.
No, amesema wako na meno 42, mimi nikasema umbo na jina kwa na meno.
okay.
Hata sijajua
Umbwa iko na meno 42. Sasa hizo 42 haziwezi fit kwa
zimejipanga.
mdomo.
Ya human being.
Lakini unajua kama
Mse, kuna mtu tu unaonanga mtu amefungua mdomo uko tu, huyu mtu ako na meno mingi.
Ni juu smile yake ni kubwa,
Lakini kuna watu naweza enjoy. Okay, si kuenjoy but mimi kama kuna mtu mimi siwezi endea.
unaweza enjoy.
Unaona watu mtu akismile mpaka gums ziko nje like unaona mpaka gums.
Ah, okay.
kwanza wale wako na zile fupi, zile refu alafu meno.
Mtu ako na gums refu na meno fupi.
I mean, not judging, but yeah.
Hiyo ni preference yake.
Hiyo ni preference
Yeah.
Eh.
yangu, I'm sorry.
Lakini unajua hapo kwa appearance ya what I look for might not be the same as wewe ukiona huyu mtu unasema, "Ai, kwani na huyu."
Yeah.
So appearance is very broad.
But Roger, kitu moja nilikam kunotice, appearance only matters when you're young. Wewe unaonaga watu wazee wakiona wanaoanga watu wanakaa aje? Ushai pay attention?
Sasa niko na swali. Sasa unajua hapa juu tunapatiana ma would you rather. Pia mimi niko na ma would you rather swali zangu hapa.
Tuambie.
So niko na swali moja, kila mtu atajibu yake haraka haraka. Would you rather have a rewind button or a pause button on your life? Kwanza na Josh. Like unaweza penda kurewind, kufix ama upause urekebishe. Would you rather, eh?
How far back?
Ah, sasa sijui ina depend on how far you want to. Tuseme tu hadi penye unataka kunini ama unaweza pause kufanya kitu yoyote.
Ama it has to be within my lifetime.
Yes, within your lifetime.
Okay, juu ungesema before narudi nyuma mpaka sokoro yangu nimwambie we iba hii shamba na hii.
So pause ama rewind. No, but it has to be like for you.
You your own life. You cannot control someone else's life.
Personally.
Yeah. Tuanzie pale alafu tuendelee.
Ah, for me, it's a pause because whatever I
Pause.
Yeah.
experienced, I embrace whatever is the past. I rather pause than figure out what next.
Okay.
Pause.
Pause. Kuna reasons?
Yeah, to better myself more. I won't want to go back.
Okay.
I want to better myself.
Yeah, because msee, I feel like you've already lived hiyo life yako. Okay, not unless wewe unasema kuna mtu fulani alikutenda, unataka tu urudi nyuma umwache before akuje kukutenda. But still you know that alters kabisa vile life yako inaweza kuwa. So the problem with kurudi nyuma kuchange the past, ita change the present.
For sure.
So I'd rather pause.
Okay. I think we get a reason.
Niseme kama nikilipwa ni pause hiyo Friday iendelee for a couple more weeks because hey, picha kinaingianga na kutoka, kunahitaji ka pause button hapo katikati.
Tunapenda sherehe.
Haziwezi kuwa zinaingia na kutoka the same day.
Yeah. Okay. Swali number two. Would you rather never have to sleep again or never have to eat again? So unataka kulala, usilale kabisa ama usikule kabisa?
Eh,
Kukula as in dishi, si kukula vitu zingine.
I
Buda, usingizi is overrated.
I think that's a you rather
Never sleep ama never eat?
never eat.
Never eat.
Ah,
Yaani kazi yako tu kama si kulala.
Buda, uje kula chakula tamu ukasema haki ya nani inaweza kula every day.
see, see, for the rest of my life. Ai, hapana, afadhali kulala ikae.
Hiyo si swali. Swali si ati one specific meal. Ni usilale ama usikule. That's it.
Ai, aje sana.
I mean, unaweza iangalia from the perspective ya kupika nayo ni kazi, chakula inakucost pesa.
because now let me tell you, the thing is, it's not really important at the end of the day for everybody.
Yeah.
Like so, I think I rather forfeit kudishi nilale.
Afadhali ulale.
Afadhali nilale.
Hey, that's really hard though to answer. Hey, nisi.
I mean,
Mimi napenda usingizi.
I'm just sorry,
I love sleep.
So you'd rather not eat.
I'm just trying to take out. For me personally, I rather sleep than not eat.
yeah.
Ay,
I mean, na get perspective yake because if you have the ability ya kwenda without eating, buda uko sawa.
Sleep is very for me.
Lakini pia if you have the ability of going without sleep, you can achieve a lot more than you can achieve ukiforgo sleeping for chakula. Wewe
Mimi yangu ni afadhali nisikule. Napenda usingizi ni important juu ya akili.
really?
Yeah. That's how I believe.
But unajua shida ni kuna watu hulala na bado watumiangi akili.
Now, unajua, everything is now.
I know.
Now this is now this is whatever you're.
Lakini nimesema perspective yangu.
I feel like now whatever umetuuliza, I think it's a bit ambiguous in a way because both are important because hakuna vile unaweza kaa bila food na hakuna vile unaweza kaa bila sleep.
It goes both ways. Yes. Bila usingizi. Yeah.
Now, when it comes to worse, you have to pick an option between the two. Now, how long are you gonna survive without food? Kama utalala. Ama how long are you gonna survive without sleep ukikula food?
I think nifikirie ni gani itakuua haraka imalize separation. Unaweza iangalia from that perspective pia.
Dishi itakuwa hii itafanya uende tu chizi.
Could you that
Buda, ushaikaa njaa siku moja?
Ai, siku moja siku
Eh,
More than one day.
moja unaweza survive.
Buda, minyoo inalia mpaka kwanza mimi for some reason nikiwa njaa ikizidi mi huumwa na tumbo.
Yeah. But the thing is, ngoja ngoja ngoja.
But what's more worse? Pika bila usingizi msee.
I think without food for sure.
Ngoja, unajua bila food ni ushai notice like hao wase wenye huko stranded, tuseme ndege ianguke pahali like Sahara Desert. Uta survive as long as unajua mwili huanza kujikula. Utatoka tuseme niamke leo nikiwa 160 pounds, 30 days from now nipate nikiwa 120. Mwili inajikula tu na nini? Usingizi msee.
Yeah, that one. Usingizi now you can't go.
Si utachizi.
Okay. So hiyo ni taking away the ability ya kulala. That means hata ukifunga macho utalala.
Unajua ushai notice mi nikifika home tuseme naenda kuvisit msema nini?
Ama like
Si lazima nikifunga tu macho hivi ni rest tu, like akili tu nyamaze. Unajua mi hukuwa niko sawa tu bila like kulala kulala.
Yeah.
Si lazima azi ungorote kungorota. Naps are very important obviously. But like In this question per se, mi afadhali nikose dishi lakini usingizi nayo iko.
So we kulala yako nakuanga ni kuzone out. Ile umezone out ufikirii kitu yoyote, ndio maana unajipata umelala.
Ama maybe, it gets to a point your brain maybe shuts down.
Yeah.
Because
You
Actually, now you guys,
your body's gonna be
akili yako.
let me tell you. Hii question ameuliza, you're not supposed to dig deep into it.
Yeah, no ilikuwa anyway, okay.
Just I think tunaenda too deep. Just leave it.
Sasa ya mwisho hapa itakuwa
On the face of things, just
Wewe umesema utalala, umesema utakula.
me. No, nimesema nitalala sitadishi. Because I feel sleep is much important.
okay, would you rather iko wapi?
Hmm?
Correct, correct. Would you rather be a famous chef ama a famous musician? Choose one.
Mwenyewe, sio
I'm a musician.
Musician?
I think musician because
Musician, musician.
I have a reason why I'm backing that.
Mi najaribu kufikiria. So
Me answer yangu ita contradict what I said in the other one. Me, I'd rather be a famous chef.
hii would you rather ni kumaanisha uko na hiyo talent.
Yeah, utapatiwa one of the two.
For me naiangalia from the perspective ya which one gives you a wider range ya kuwa creative.
Ndio tumesema don't overthink about these.
Yeah, ndio maana nasema like for me ndo niamue either kuwa chef ama musician, which one gives me a wider range to nini creativity yangu.
Just yeah. So
I feel like with chakula you have a wider range to showcase your creativity because you can cook different things, different cultural meals,
Mhm.
Yeah.
nini nini. Wewe ngoma wewe ukishaanza kuimba reggae huwezi enda kuimba.
No, but at the same time you also have to think about it the same way.
I mean, true.
Ni kama useme ukianza kupika chapati usipika.
boss, I say cheki, ukiangalia hizi vitu zote anatupatia msee, they seem to be
Hey, but
They're very close, like ni
they are very close. You don't huwezi uki overthink you can't just say
no, I think okay.
So sasa stories zimeisha hapo. Ama we ngoja, ulisema unafaa kuwa hata mimi napenda dishi.
I think mi napenda chakula. Eh, eh, eh.
Mimi nataka kuingia.
Wewe unataka kuimbia watu?
Mimi siwezi, mi siwaimbii.
Eh, mimi hata mimi kuimbia sana.
Do, re, mi.
Do re mi, do re mi. Sasa hiyo story, hizi story zote zimeanza ni juu.
Na nasema hivyo mi nataka kuwa msanii sababu at the like whatever we are at the state of, cause I feel kwa msanii you can have a really inaweza kupatia big platform than kuwa chef, because I feel chef are not impressed that much in a society I was kwa msanii.
Depends on where.
I mean, if you're feeding the hungry children.
Yeah. Ina depend ni wapi.
Yeah.
So, but anyways, now that actually we mentioned story ya kuimba, ndo tunde kuna story nataka tupige. Kuna homeside nimeona the other day actually amenibamba Kenya. Sikumbuki ni comedian fulani ameingia stage akiimba Mama Milka Milka.
America.
Ni bonyo ama ni bonyo?
Mnakumbuka mkiwa watu Mnakumbuka mkiwa watu wengi mkiimba hizo ngoma?
Yeah, definitely that. Actually, that guy gave me a good but hey, actually niliwatch like twice ama four times nikisema eh, huyu jamaa naye
That was a vibe. I was like, yes.
Ngoja, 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 ngoja. Umesema uliwatch the race.
ama
Umekuwa Mspanyo? Niliwatch the race. Kijana. Anyway, ehe, umse.
Msee, mnakumbuka mkiimba hizo ngoma mkiwa watu wengi juu kuna day fulani nime run into, unakumbuka ile ngoma mlikuwa mnaimba Babrikan Babrikan?
Yeah. Oje ikwangi hivyo nayo.
Can't even remember the lyrics.
Yeah, because I can't give it public van, public van.
Haikuangi hivyo.
Number 28. I went for a ride, but now I step on the brakes.
I
all right, wewe ulikuwa unajua nini?
Wewe ulikuwa unaimba nini?
just yes.
Mimi yangu ni Bubblegum, Bubblegum.
Babrikan.
Me, I thought all three was like bubble gum, bubble gum,
Bubblegum, Bubblegum.
I think bubblegum.
Some along those lines for sure. Yeah, it's been a while.
bubble gum, bubble gum.
Eh, number 28.
Yeah,
Imagine that. That's really
Na hiyo ngoma nayo mimi sikuwa na hiyo.
that was
Mimi nilikuwa ni watu wenye wasoti huko walikuwa tu.
Lakini ngoma ingine ilikuwa na
Bubblegum, bubblegum.
But how old were you wakati ulirealize hii maneno inakuwa?
That was a long time.
as a grown adult.
All right.
But actually nilisoma place.
Ulisikia wapi hiyo?
Yeah.
Ngoma ingine ilikuwa inanibamba ni tukiwa watu wengi mkiimba Jesus is a mighty God. He's
He's a mighty God. That's
Mighty God. Hey, wewe na wako ulisomea wapi?
yes. Z. Buda, mkiwa nasari before ujue hiyo ngoma unaimbanga kitu yenye unasikia.
Mimi nilikuwa najua tu ni Mighty God.
Kama wewe sahii kama mtu mzima unaimbaga kitu unasikia until uangalie lyrics unapata umekuwa ukiimba vitu zako.
Yeah, true.
You what you mean? It's gonna do any mighty God.
Oh, hiyo ngoma kwanza ilikuwa inashikisha parade.
Yeah.
Lakini mimi nimejaribu kufikiria inaweza kuwa mati.
Jesus is a mighty God.
Mighty.
Buda, sisi tulikuwa tunaimba tuna
Mighty God,
But mighty has been there for a while. I know.
Yeah, Mighty nayo imekuwa.
But Mati, oh mighty.
but tukiwa watoi hey, Kuna story nimepigia hawa side ingine since tunaongelea hizo ngoma za kuimba hizo gospel.
maybe ni mahali ulikuwa.
Kwanza mlikuwa mnaimba parade, mlikuwa mnaenda kwanza mnatwanga gospel fulani mzito hapo hivyo every Monday and Friday. So nilikuwa naambia nilikwambia hawa wasee kuna day fulani tumeenda parade, alafu tukaambiwa, mimi hii time nilikuwa class 3, class 4, tumeambiwa tubaki after parade, mimi na wasee wengine wawili walikuwa class 7.
Pambio.
Kisa na maana, hawa watu wafanyangi homework.
Come
Hatukuambiwa tulipe, tuliambiwa tubaki after parade. Nikaambiwa nini? Kila mtu aende nyumbani alete mzazi, mkuje mueleze mbona ufanyangi homework. Unajua nilifanya nini? Nilisimama hivi nikajiuliza, nikienda nyumbani saa hii kwanza nitaona wo. Mbona nipigwe saa hii? Si ni postpone tu hii war nipigwe jioni. Nikaenda soko,
Haupo serious.
nikabangaiza soko for like one hour, nikarudi. Soko ilikuwa karibu na chuo, but hiyo one hour najiambia kwa akili nimejibuy time, nishaenda nyumbani, nimerudi. Kakuja nikaambia mwalimu mzazi hayuko nyumbani. Mimi nilikuwa najua nikishaambia mwalimu mzazi hayuko nyumbani nimesamehewa, hiyo story imeisha. Mwalimu akaniambia, oh, hayuko nyumbani, okay, ni sawa, fanya hivi, kesho ukikuja shule kuja na mzazi. Nimeenda nyumbani kama mtoto mzuri, kitu ya kwanza nafaa kufanya ni kufanya nini? Kuambia mzazi niliambiwa niende na mzazi shule kesho, si ndio? Niliambia mzazi, mzazi wangu wapi?
Ai.
Unajua ile njaro unafaa kujiseti, but unatafuta njaro ya kuambia mzazi kitu hauna. Ni kama tuseme ulivunja bowl fulani big ya glass, utaambia je mzazi ulivunja?
Understand hiyo mzero hiyo. Yeah.
Hiyo njaro ya kujaribu kutafuta story ami ikanikosa. So mi asubuhi nikienda chuo naambia mwankolo wangu, oh, but then niliambiwa niende na mwalimu shule. Akaniuliza mbona? Ah, I mean, niliambiwa niende na mzazi shule.
Mwalimu au mama?
Akaniuliza mbona? Nikamwambia mi sijui, mwalimu aliniambia nilete mzazi. Tumefika pale hivyo chuo, tumeingia hapo hivyo tumepatana na class teacher. Oh, umekuja na mzazi, sawa, kujeni kwa ofisi. Ah, ulielezea mzazi mbona tulikwambia ukuje na yeye? Mm-mm. Aya, ambia mzazi. Nikamwambia mzazi, oh, kuna homework sikuwa nimefanya. Mwalimu akauliza kuna homework huku umefanya ama ufanyangi homework? Kuharibu mambo, mwalimu akaniambia homework yangu ya jana kwanza umefanya, hebu leta homework. Nilikuwa nimefanya wapi? Sikuwa nimefanya hata hiyo ya jana, ya hii siku nimefukuzwa. Sikuwa nimefanya.
Yaani baada ya kufukuza the day before bado uko buy time bado ungesafisha rada.
Anataka kugusa.
Unafanya nini ukifika home?
But the thing is, I side with him, Jota me.
Acha nikwambie,
Alikuwa class?
Hii nilikuwa class 4 5.
Hii ndio ujinga ya utoto.
Same. Juu mi nilienda a whole huku zinaitangwa semester, a whole term sijagusa nini ya maths. Nilikuwa nishajitayarisha kuvunjwa na mode wa Mau ya story ya homework.
Oh yeah.
Sikuwa nafanya, sijui kwa nini, ilikuwa like something you just don't do. Sikuwa na do homework ya Mao. Nilikuwa class 5. Nilivunjwa msee.
Unaweza fanya zingine zote but
We yako ni mzuri, ni ya
Msee, Mao nayo sikuwa nagusa, which is weird.
sasa mi shida yangu hakuna yenye nilikuwa nafanya.
Oh, wewe yako zote?
Acha nikwambie, nilikuwa nafungua kitabu nachoka. Yaani ushaifungua tu kitabu unachoka. Unajaribu kuandika, unasikia hata akili haitaki kutumika, akili yenyewe imechoka. Like mwalimu, tulisoma shule. We kama uendi nyumbani kusoma, mbona unanipatia kazi niende nikafanyie nyumbani shule?
But
Nilikuwa tu nachoka. Alafu nilikuwa nimezoea ukienda shule ni uende tu hapo nje ya class upige magoti mpaka umalize homework uingie class.
I missed high school ndo.
So kitu ilikuwa imefanya wazae hawakuwa rada na assignment zangu ni juu nilikuwa napita, yes, but wao, unajua wazazi wa kitambo walikuwa wanaitisha tu report card. Yeah, shughuliki nini inaendeleanga shule juu hata yako na kazi yake ya kushughulikia.
Yeah, that's very true.
But hiyo day mwankulu wangu akamwambia, we deal na yeye, deal with him perpendicular vile unataka. Omode hiyo siku aliamua kunitesa. Ushaita mawingu ile una squat hivi up to a certain level, uko hivi tu unaita mawingu juu, Naita mawingu
Ah, yeah.
It's to you woman.
side. Eh, nilipiga hiyo kitu mpaka nikalia.
Kwa mama panja.
Alafu ni pale hivyo mbele ya class watu wanafunzwa, mimi niko hapo tu naita mawingu, naambiwa ita mawingu, ita mawingu, mkono inashuka, naambiwa rudisha mkono juu.
Call the heavens. Call the heavens. Call the heavens. Hiyo kitu mazee ulikuwa unachokanga msee.
Huo mmoja alinitesa.
By the way, biceps na triceps tunaunganga by the time unamaliza.
Ndio maana Waafrika mikono zako juu.
Ah,
No, honestly I think ilikuwa majim.
Ilikuwa gym class.
huo mmoja alinitesa.
Ulikuwa una either ka si magoti.
Alafu unajua unakwanga hapo unapiga hiyo punishment, unajiuliza huyu mwalimu na hii kichwa yake kubwa ni mtu mzima, mbona uko na utoto hivi? Saa hiyo wewe ndio kufanya assignment.
I think hata si utoto, ni venye like I think hao walikuwa wanalipisha kitu yenye walikuwa wanafanyiwa pia. Like pia hao wakiwa wadogo kama wako wanafanya certain things walikuwa wanafanyishwa the same thing.
Oe, oe. But
Now, do you think ni kulipisha ama ni ulikuwa na ujinga tu?
Ni kulipishwa. Honestly kuna hiyo ujinga lakini pia kuna venye walikuwa wanaoverdo.
No. Mimi personally feel like ni ujinga yako tu ilikuwa inakufanya. Cause
Kuna wenye walikuwa wana overdo.
There's other punishments you can get.
buda umepewa assignment, wewe upige assignment. Mbona usipige assignment? Cause at the end of the day everybody kwa class amepiga assignment, wewe mbona peke yako usipige hiyo assignment?
Ngoja ngoja.
ah, wanaenda forest.
Ulikuwa
Na si mara moja.
Huyu ni
ulikuwa prefect.
No, si kwa prefect na stay kwa premier. I've been against the government.
Juu bado unatetea watu.
I know. I've been against that government. Every gym yenye mimi nakuwa against.
Eh, wewe acha hizo.
But the thing is, huwezi kuwa mjinga aje we hesabu yako unapatiwa Monday ufanyi, Tuesday ufanyi, Friday ufanyi. Hadi tena umefukuzwa juu ya assignment bado unakuja hujafanya hiyo siku nyingine.
No, no,
No,
Hata ingefanyanga moja moja
no, no.
you have a condition.
So
Which condition?
You have a condition.
unajua ujanja nililearn, nilikuwa naenda buda, kama ushai specialize on kuexpand kitabu, hii ni kusema unapatiwa assignment tuseme ya writing, unafaa kuandika composition page 3, unaandika na font ingine kubwa na space.
No.
Composition inafaa kuwa one paragraph, inapiga page mzima.
Yeah, that makes sense. Yeah. Yeah.
nzima.
So hivyo ndo nilikuwa nafanya, but shida nafanya page moja.
Out of 40 ulikuwa unapata 28 marks.
Uzuri nilikuwa mcreative.
Ulikuwa unapata
Huwezi kama una content huwezi No,
kama una content huwezi pata nini?
No, kitu ni if kama ni kwa exam nayo nilikuwa nachafua, but homework ndio shida.
Obvious.
Lakini sasa shida ilikuwa wapi? Lakini mbona uko na
Mi honestly sijaielewa juu hiyo ni kitu nayo imekuja kunifuata like my whole life mpaka kampo nilikuwa na struggle kufanya homework.
I think ni uzembe tu. Hey, mi kampuni yeye kunisumbua. Mi ni class 5 tu ndio ilikuwa inanisumbua.
Me throughout nakumbuka nilikuwa nahama shule, naenda hata shule tofauti.
Kweli class pekee?
Term ikianza, siku za kwanza mbili nafanya homework, after that sifanyi.
Tabia ni ile ile.
But ni experience gani mlipitia chuo? Kwanza Raima, achana high school kwanza. High school juu iko na story kibao sana. Raima, ni kitu gani hiyo moja iliwahi kwanza kufanyikia ukiwa chuo yenye bado unakumbukanga to this day?
Like ma other than hiyo ya homework. Oh, kurace. Lakini kurace, yeah, that's a positive experience. So tukiwa wadogo sijui kwa nini like ukiwa na mbio ulikuwa very respected. Like mkiamua mkirace hata alafu unapatana na yule msee una race ukiwa class 5 alafu unapita wasee wako class 8. Like wasee wanakupatia like tunakupatia hii cheo. Mi nilibarikiwa na mbio, thank God. So nilikuwa napita wasee wengine lakini kuna wale wenye nilikuwa najaribu kupita niko like ah, wasee siwezani nao. So mimi nilipitia good experiences when it came to like athletics na racing wise. Lakini bado haikuwa inanisaidia ni come stories za homework. Teacher Oscar alikuwa mwalimu wangu bado alikuwa ananiona regardless of what we did.
Bado utaona.
Alafu kulikuwa na futa, nilikuwa nimeiva kiplani lakini si compared to watu wenye wamekupitia kimaisha ndio wanakonga wameiva kisports.
Pole na kwa watu wameteseka, huwezi kuwa uteseki na umeiva ball aje?
Na umeiva sports.
Wewe uko na vitu zingine za kufanya.
Yeah, chukuna wasi
Well, like kuna options za
Yeah.
yeah, hey, hawa wase wenye walikuwa wamekapitia kimaisha walikuwa wameiva sports.
I think because that's the only thing. Unajua ball, hata ungeunda ball ya karatasi, you can specialize in that.
Wanacheza tu kwa
Yeah.
Oh yeah.
sana sana.
But for me in primary sidhani unless msee aseme kitu ni trigger nikumbuke kitu. For now zangu zilikuwa positive except for kuvunjwa tu na scouts na ilikuwa fiti msee. Mimi nilikuwa mtu wa scout, skanga. Hey, nilikuwa napenda hiyo
Pale nilikuwa na uniform mzima.
Monday na Friday.
Loyal.
msee, na vile zilikuwa explain.
Ungeniona pale
Bado unaweza recite nini the loyalty pledge.
I pledge our loyalty to the president of our nation of Kenya. My something, the flag.
Harambee, harambee, harambee.
Zakayo, Zakayo.
Zakayo nao ako na
Zakayo tuko na dada yake sana.
Nakumbuka nikipiga masalute kama chwani mbele ya kaburi ya Baden Powell pale hivyo Nyeri.
Uliendanga?
Yeah, hiyo imejibamba mbaya.
Alafu hakukuwa na funky tamu kama funky ya Skanga.
Nikuulize, unakumbuka ukivaa kamisi ukiwa primary?
Kamisi.
Petticoat.
Wacha.
Ndio hapana, tulikuwa tunavaa bikers.
Huko unavaa kamisi?
Ah, kamisi sikuvaa. Kamisi sikuvaa.
Kamisi, oh, kamisi. Kamisa na maika.
Kwani mlikuwa mmeomoka?
Kuomoka lakini
Mimi nakumbuka kuzo yangu.
shosho yangu ndo alikuwa anavaa
Hata mimi karibu sema kamisi si za washoshi.
Ah, kamisi mimi si
Buda, mimi nakumbuka kuzo yangu akipigwa mpaka kamisi pasi.
Eh?
Ai.
Yes.
Zako ndio mzee ama wewe ndio mzee?
Ni mdogo wangu.
Kamisi. You have to be, it depends on the demographics.
And then muulize Kajo.
No, obviously,
Ama ni Kajoy ndio alikuwa anapiga pasi.
Yes. No, si alikuwa anapiga pasi.
lakini okay, wapi?
Alikuwa anapigiwa, ni yeye alikuwa anapigiwa pasi.
Yeah, na alikuwa na kamisi za rangi tofauti.
Eh, kamisi.
No, kamisi I think ina depend na penye shule yenu ilikuwa.
No, ilikuwa akivaa na dress ya shule lazima kuvaa petticoat.
Hai, kamisi hapa.
Mi madem nilikuwa najua wanavaa bike.
Baika ya baika, mimi nimevaa baika.
Kamisi naye ilikuwa kama mtu najua ni like watu wazee akina shosho blah blah blah.
I think alafu washosho kwanza walikuwa na tabia fulani mbaya. Kwanza wakati kumenyesha unapata wako kwa barabara hivyo, mtu ameshikilia tu nguo hivi ananyora tu hapo hivyo kando ya barabara.
That nime witness me I'm witness.
No,
Ah, no, sijakataa sababu.
Haujaona? Karibu nishangaa, hey, ulizaliwa wapi?
No, hapo hivi ni ile inakuja hata where do I draw the line between
Draw the line. Respect and kuchunguza.
ni nani ameinterfere mimi nikimpata, like nani amekosea mwingine, ni mimi kumpata akiwa na
Unapo
Alikuwa wapi?
ama yeye pia ni yeye upuzi yake kufanya upuzi.
She could be in the wrong kama anaifanya hadharani, the one in the wrong.
Yeah, 'cause I used to feel so bad nikipata shosha kwa mahali amefungua hadi na feel like mimi ndio niko na shida, hadi by the way unaweza pigwa vita.
Mimi nilikuwa tu namshikilia nguo hivi.
But
Yeah.
unaweza pigwa vita.
Vita na wewe, you are just an innocent bystander ama ulikuwa tu unatembea.
Na wewe ulikuwa una mind your own yeye ndiye amejiseti vibaya, so
I know.
Kuna respect.
Nilikuwa tunakula zile stuff ziu kuja kukinyesha,
Nini?
Hai, hapana, sio kulanga.
Hailstones?
si hailstone, zile wadudu.
Waluya ndo kulanga hiyo.
Kuya.
Nguya, nguya, nguya.
No, those are done.
No, we don't.
Wenyewe mko mnazikula.
Yeah, no.
You did?
Si hatukuzikula, ni Waluya walikuwa wanazikula.
Si kukinyesha. No.
Yeah, not
Walikula nguya pia.
Waluya ni grasshoppers.
that's the same.
Walikula nguya pia.
Si mvua ikinyesha zinatokanga tu
No, grasshopper ni different.
Sisemi grasshoppers.
kwa
No.
Nguya ni different.
Kuya, kuna zile huwa zina fly na zinachezanga jezanga uto tumabawa tu.
Unajua nimenotice nini? Nguya is technically an ant. After nimekaa kupiga research nikiwa mtu mkubwa. It's a type of ant yenye huu mmea mabawa.
Wow, walai. Iko na mabawa.
Yeah.
oh,
Eh.
Ni unajua nimenotice, ye, umeleta nini poa. So kuna segment fulani nikiwa mtu, I think ilikuwa KTN ama NTV. Waluya fulani, I think ni Waluya. Juu mimi najua ni Waluya. Naweza kuwa wrong, but kuna culture fulani walikuwa wana how do you walikuwa wana impersonate mvua, wanaweka nini, wanajua penye nguya ziko kwa ground, wanakaa wanaweka sijui ni drum nini, wanapiga piga, wana make sounds kazi ni ya mvua zi nini, afu nguya zinaanza kutokea kwa ground. Hiyo shit ilikuwa so mesmerizing.
Oh.
Like ni vitu zingine zinakuanga innate in African tradition.
Actually.
Umesikia shit?
No. Sasa inafanya ni connect vitu wengi sana.
Yeah.
Why mbona hizo vitu zilitokea time ya mvua? Na cause I used to feel like kwani hizi vitu ziukonga zina grow time ya mvua imenyesha tu hivi, that's when they come out.
So the thing is you kuwa
Cause ndio umesema hiyo story ya mvua venye inanyesha and stuff, that's when in our trigger zitoke nje sasa. Cause maybe ya baridi fulani wanasikia maji
Yeah. I think maji ikijaa kwa nini zao place zinakaa
unyevu,
maybe they
zinakuwa.
inakuwa unyevu unyevu hivi afu.
yeah.
Either baridi ama sound.
Oh yeah.
Sound also plays a factor.
Yes, umesema hiyo sound.
Yeah, hiyo like kuna venye walikuwa wanaipiga piga, unaona tu zikikam tu, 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 zinakam zinatokea tu. Kuna vitu nyingi I think tuna lose through like venye technology inaenda. Like vitu kama hizo, like sijaziona in a minute zikihappen.
Ibuda.
Yeah.
Sijui the last time niliona hizo vitu.
Some people they still do it.
Yeah.
Lakini siko kwa Waluya wanafanyanga.
Ndio nakwambia mi I think
Hao ni grasshopper.
Actually, sasa si Waluya peke yake. I think hata Wakisii wazifanya ni venye that culture is just fading away, right?
ni kama okay, ngoja, Omieri aliendanga wapi?
No, no, no.
Unajua Omieri?
Omieri I know is snake.
That's
Si ni ile nyoka. Aliendanga wapi? Umesahau Omieri alikuwa anapatiwa mkate na soda.
ah, mkate na soda aje.
Ah, but lakini hizo ziko stories za jaba though.
Eh? Kuna walai ilikuwa kwa TV. Walikuwa nini? Omieri alikuwa celebrated msee. Wanambia Mkate hapo wanamwagilia soda. Omieri anakaa mananishi. I think back in the day,
Hiyo nyoka iko njaa, hiyo ni njaa, hiyo si eti
msee, Omieri alikuwa anakula.
No, that is just sounds very familiar, lakini ilikuwaga huyu alikuwa anaitwa nyoka alikuwaga
Tupigeni story, tupige hapa research. Msee, Omieri.
I think side za Jaluo.
Where you think nyoka iko na taste buds?
Alikuwa Omieri alikuwa mjaluo.
Kwani nyoka zinanga ulimi?
No, ziko nayo, but you think iko na taste buds ya kusema, "Hey, soda ni tamu, acha ikunywe"? I think ile nyoka ilikuwa tu njaa.
Buddha, at the end of the day, if your body is made,
Hata kama
Ilikuwa Kisumu nini?
huwezi kunywa soda na wewe mwili yako ikunywangi soda, like you can't just, huwezi niambia unakula nyama ya mtu sababu unakulanga nyama, ama huwezi sema unakula chupa ya soda and just
No, haukuli chupa ya soda, wana nini mkate alafu wanamimina soda kwa hiyo mkate alafu inafisha.
Tangu lini nyoka ikakula mkate?
wewe uliona kitu hiyo.
Msee, si ndio nilikuwa na kwa
But naweza,
Nyoka inakula
TV.
si ndo nimeshanga, but naweza taka kuona nyoka imelewa.
Ngoja, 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 ngoja.
So naenda tunaiwekea hiyo mkate unamwaga tu mate tequila.
Naweza taka kuona nyoka inaweza elewa.
Wewe ni pombe unapenda.
It's maybe it's very you right?
Hiyo
Go.
msee, wewe ukiwa mtoi hakuna kitu ilikuwa na kubamba ama ishai kukatia kitu, hakuna kitu ishai kuhappenia huko like, eh, ngori, ama ile design unavunjwa na mokoro mpaka unasema mimi nimehepa, mimi si mtoto wenu anymore, nimeenda.
As in,
Nakwambia enda, juu najua njaa itakurudisha.
I feel like child moments zangu nazo nilikipitianga vibaya sana, especially hizi kuona utukutu hapa na pale, but at the end of the day
Hebu soma hiyo sentence yako ya pili.
ulikuwa unajua venye ulikuwa unaambiwaga si wewe tunatibu makosa ambayo umefanya,
They used to lavish what?
Makosa yako ndo tunachapa.
makosa yako ndio tunatibu.
Nakwambia kwani nyinyi mko mna watch news? Omieri alikuwa anapatiwa ni ugali msee.
Eh, nani alikuwa anaifeed?
Si unajua Omieri na hapo nimeona akikaa ilikuwa inaonyesha kuna like good things are about to happen.
Oh.
But
Sasa walikuwa wana ni ile unagiftia Omieri.
hiyo ndio ilikuwa hadi na ni Rainmaker kama sio
Remake ilikuwa mimi sijui, lakini ilikuwa ya watu wa nini?
Mwambie, I don't know ama ilikuwa inaitwa
Watu wa Kisumu walikuwa wanaona ikitokea wanajua kuna like good things happen.
But ulikuwa unasema vitu kwa ulikuwa unapiga.
Vituko zangu like zenye nilikuwa napiga way back, I think ni vingi sana zenye niseme nini ile yenye ilikuwa crazy crazy. Now the thing is ukiwa mtoi, cha moja naweza sema nilikuwa noma ni mingi sana msee. Hii nayo like kuanzia and as you mi unajua nilikuwa niingia board, nilianza kuboard very early nikiwa class 2.
Eh?
Nilikwambia wazazi hawako wanakupenda.
Hii story nyinyi mko mnapenda.
So most
Nyinyi hamkuwa mnapendwa.
of the child moments nilipitia na mabeshte yangu, no, my parents weren't really involved into, na ni zile zenye mnachochana mnaweza, because I remember the craziest thing we did ni ile kupaint 1 shilling into a 10 bob. Alafu nakuambia kwenda kubuy mkate na nikanaso hiyo day msee.
Oh yeah. Your first day in crime kwa naso.
Yeah, bro.
Eh,
Mandazi ilikuwa za five bob first ya nje ya chuo hapo hivyo tu. So si unajua nichukue jioni mnangoja ma 6 jioni ma 7 hapo ile time kuna kagiza. So hiyo one bob ile ndogo. Unakumbuka ile one bob ndogo ilikuwa kadogo hivi.
Yeah, ile brown.
Akashine ka 10 bob eh.
Mm.
So nakashine na kipencil hapo katikati.
Pencil.
Alafu naenda kupatia na mseni aje nipatie hizo mandazi mbili because nishalipa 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 nishalipia.
Oh yeah. Alafu ulikuwa tu una shade hii part ya ndani juu, pande ya nje ya ile 10 bob inakuanga ikishine.
Eh, ya nje inabaki. Eh.
Brown.
So akaiangalia hivi, akachukua nikaa naweka mandazi, anipatia, akanishika mkono. Akaniambia sasa tuende na hii 10 bob yako tuonyeshe hiyo shule yenyu ndivyo wanafunza.
Ulishikwa hadharani.
Buda, imagine
Alafu unajua the first thing is umeipa shule kwenda kubuy mandazi. Unajua ni makosa ya kwanza kwanza hata before hata ya kulini 10 bob ya kwanza umeipa shule umeenda kubuy mandazi and stuff.
kwanza umehepa shule.
Buda umeshika kurudi huo chuo. Now the kitu ilisaidia ni alileta hadi chuo
Hey, hebu kwanza si mjuo.
alileta hadi chuo msee, but I don't know venye kitu ili happen. Of course the teacher on duty alikuwa hiyo day akasema niaje na hii story sawa, wewe rudi tu busy yako. Leo msee alikama hapo naye akaniambia niaje, achanga hiyo upuzi mnafanya hapa hivi. Wewe rudi tu class. I think that was nilikuwa na expect ikuwe na mambo, at the end of the day ikata.
Repercussions.
But I feel kwa society mzuri, huyu jamaa alifaa kupatia tu mandazi moja na akwambia cha upuzi, nimeona ni bob umenipatia, lakini I'm assuming ni desperation
Yeah. Yeah.
Now, this is the thing.
imekuleta kushika.
Before nifanyie hiyo kitu, mabeshte yangu walikuwa washafanya.
So now you're comparing yourself to your besties.
It was something like
So wakati alimshika alijua, oh, hata wale wengine.
Walishie msi.
So I don't know mi hiyo siku yangu ilifika aje mimi ndio nilishikwa mimi peke yangu, because those guys used to do it.
Yako ya wote.
So na nilikuwa na mbogi na ningoja hizo mandazi zangu mbili. I wasn't alone. Kuna msee alikuwa ananingoja venye nilienda mrama inabidi walinicheka tu so.
Hiyo stuff imenikumbusha ukisema story ya Mbogi, sasa yangu itaingia high school. Hii dhani hata kuna msee nishaiambia tangu nikuje huku. Unajua nilikuwa part of dance group nikiwa high school.
Ulikuwa
Msee, break dance
That's me.
kwani stanza
ile ya msee, nilikuwa ile like, alafu nilikuwa juu tangu tena nimependa kuflip. Mimi nilikuwa the main acrobat. Lakini nilikuwa tunajonga tu flip moja tu, front flip peke yake.
Na ndio unapiganga kila
Kila wakati ikifika kuna part wenyewe kwanza kama kuna dance style ilikuwa imenishika nikiwa high school, wave ile ya unajua hata saizi hizi juu msee. Alafu tukiwa Kenya, I think at the time ndio Dance Omania ndio ilikuwa imeweza wale wasi wa kulikuwa na ile dance yetu ile, kulikuwa na FBI, kulikuwa na nini ingine, Al-Qaeda, zilikuwa zimeshika hivyo.
Kuna FBI crew, kulikuwa na Al-Qaeda. I know those dance moves manze, they used to
Sasa sisi tukiwa pale seminary Kiserian Kijusi, venye tunajua, tulikuwa sema siku moja tutafika hii so maybe kwa tuna practice practice practice, ya kuja siku ya haikuwa talent show, kuna venye ulikuwa una invite macho zingine zikam kwenu juu mlikuwa na ka festival, nilikuwa form one at the time, so mi ilikuwa
symposium.
Ama zile nini za CU na CU.
kuna venye watu walikuwa wanakaa na kulikuwa na sister school yetu ilikuwa imekaa pia. So mi kati ya dance crew nilikuwa the only mono, au wengine watu walikuwa either ma form 2, kulikuwa form 2 wawili na form 3 moja na form 4 wawili, alafu mimi mono. Mimi mono nilikuwa tu ndio watu dance style moja ukuja uflip. Msi kafika time yangu, tunafanya ka recording pale kwenye hall. Opposite ya hall kulikuwa na TV side. Sasa watu wameketi opposite TV juu TV ilikuwa ya movie Saturday. Sasa this time wame arrange in a way that tuna host hizi shule zingine, so talent inaendelea pale kwa stage. So kila hizi macho zingine zina come, zina nini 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 nini, zina perform. Kafika time yetu ya perform, kapiga ile dance yetu mufti. Unajua unaendanga behind the curtains, unangoja a specific beat
Yeah.
Ukuje uflip.
ukuje uflip. My friend, sijui kama ni stage fright iligonga. Ushaifanya kitu una freeze, unasahau tunafaa kufanya. Nilienda kuflip hivi nikasahau tunafaa kufanya, nililanda haga, alafu venye niliamka kuroll ndio niende nje, nikaa ni flip hapa, nililanda haga, alafu niamke very awkwardly nijifiche nyuma ya curtain. Embarrassment msee.
Ulisema mbele ya stage.
Baadaye wako pale nini ikaisha, naenda kujaribu kuongea na dem. Ah, wewe yule jamaa niliamka msee.
Anakuuliza, hakuna ni alikuuliza kama unamuongelesha ndio umemwangukia.
Buda. Hiyo ndio imeweza.
Street credit ambayo
Yote gangster point.
Zote. Alafu kuna hiyo ika happen now, niko sawa. Then venye unajaribu kujenga ego yako kwanza, wewe ni freshman, unajaribu kwenda kuhangaisha madem na ni sister school yenu, mtaona. Ah, niliangusha points zingine hapo kibao msee. Sasa sawa. Hadi nikasema sita dance now asi tena, I think niliacha tu kudance now.
Au hapo ndo dancer.
Hey, hapo ndo dance zilishanga.
No man.
Mbona lakini unajua nishaichujua
Msee.
That was high school, si ndio?
Hii ilikuwa high school ya.
High school nayo lazima msee alikuwa anajituma mzee.
Sisi ndio alikuwa anachipinga mwana.
Funky zikiwa and stuff.
Na unajua funky, alafu ulikuwa unaenda unaomba jacket ya msee msee.
Ama no,
blazer.
Blazer. Yes.
kitu iko na baba ni ile demu anakuja mna like ni show off at the end of the day. As much as hata dem si yako idhaa yako, hata kama unamjua tu from
Yeah.
Saa zingine naona content
nowhere.
Yeah.
Hata like hata kama unamjua unataka tu kumuongelesha upite naye kwa wasee wakuone like unajua
wakuone
Hata si story za kupita.
iko
Stories za usha exchange tie yako.
Ah, wewe ni bingwa msee.
Msee, hey, wewe ni legend.
legend. Buda,
Wewe ni legend.
unajua nishaichujua kwa play nikiwa Raima class 7 juu ya soda.
Soda.
Sasa sikia ujinga. So tulikuwa tuna rehearse, kuna hizi prize giving. Unajua prize giving day ilikuwa lazima kila class perform, lazima kuna zile performances.
Yes.
So kuna play nilikuwa. So hiyo day kuzo yangu Kolo,
Kolo kolo.
Tulikuwa chuo moja. Buda yake alikuwa class 8, nikiwa class 7. Buda yake amekam Kenya kutoka hapa hivi. Buda amepatana na Kono ananiambia, "Ah, buda yangu amekam, kuja kuja upige soda." Mimi ni nani? Hiyo kwanza ni chance ya kutoka, kama ni kunywa soda, unajua mnatoka nje ya shule.
Yeah.
Ah, buda mimi nilienda kunywa soda na mandunya huko hivyo. Time ya rehearsals.
Na ulikuwa kwa play?
Yeah, time ya rehearsals. Buda nikirudi nisha replaceiwa.
Jamaa alikuwa anacheza.
Aja.
But hiyo play ilienda how far though? We want to know if you made the right decision.
We want to know, were you very important?
You made the right decision kwenda soda ama how far did you go?
Did you make the right decision?
Alikuwa joka kwa hiyo.
Because you sacrifice.
Wenye waliparticipate, I think walijibamba for participation, but other than participation, ilikuwa ya prize giving. Yeah. So that's it. Walikuwa wanaenda competition or anything.
Oh, like prize giving to within the school?
But that was, yeah, prize giving ya shule.
Yeah, that was for the school.
But sasa that was my first time kuchujwa shule.
Primary.
Ati mmekunywa soda.
I mean, kuchujwa play.
Like, oh.
Oh, karibu nishangaa uchu.
Hiyo ndo mara yangu ya kwanza kuchujwa play. Hiyo ndo kumaanisha iko happen once peke yake.
Eh, ndo karibu nikuwa ushaichujwa tena.
Nishaichujwa tena.
Ah, yes.
Sasa hii haiko kuchujwa, kuchujwa ilikuwa high school. Hii ni ile buda mmeng'ara, ushang'ara nini yako ya funky, mko tayari ni five, unajua hizo maplay. Hiyo time tulikuwa tunamka sijui kwenda wapi. Mnaamkanga ngware mapema. Tumeenda hapo hivyo buda umeng'ara, ile uniform inakuwa imekaa kwa box ni ya funky. Buda ushairudishwa class nje ya basi.
Eh?
Mmepanga laini hapo kuingia bus, watu wanaitwa wanaitwa wanaingia, mnabaki hapo watu wawili watatu, wanaambiwa jina yenu by the way iko hapa, nyie rudini class.
Yeah.
But sasa yangu si kuchujwa juu jina yangu haikuwa. Huyu mode alikuwa na beef na mimi.
Kwani uko unafanya homework?
Huyu mode alikuwa anaitwa Gage. Kwanza huyu mode alikuwa amelewa saa zote, sijui shida yake ilikuwa gani.
Now I see why mlikuwa mnamgauge.
Alafu alikuwa anabeba nyahunyo na paper bag. Alikuwa na ka paper bag tu anabebanga tu nyahunyo throughout. Huyu mode nyingine amepata kupiga kelele daro preps. Ananiambia, "Oh, wewe na wewe nifuateni kwa ofisi yangu." Buda mimi huwezi nipiga na nyahunyo. Sikuenda. The next day akakuja akanipata, akaniambia, "Nilikwambia ukuje ukukuja, si ndio? Haya, nakupea." Nikamwambia, "Wewe mode, mimi nipatie punishment, nitapiga punishment yangu, hii story iishe." Akanipea pano. Nilifanya ngapi?
Una time.
So buda, kutoka hiyo time nilikuwa naona huu mode naenda hivi, yeye akienda hivi. Shida ni yeye ndo alikuwa, unajua vile drama, hata kama mlikuwa na whatever coach anakuja kuwa nini, director anakuja kuwafunza nini nini, kuna yule mode ako in charge ya drama club, na mkienda funky lazima akuwe.
Yeah.
Sasa nimefika pale kwa basi, akaniona,
Jana
"Kijana, rudi ukasome."
Excuse yourself.
Buda sijai ng'ara hivyo siku mzima. Juu dom zetu zilikuwa zinafungwa. So ni ile nilijifanyia mauru sasa nimeenda class, nikatoa tai, eti sasa sijavaa uniform, eti nimetoa tai. Hiyo ndo eti nimeng'ara. Alafu ujinga ilikuwa chuo yetu ilikuwa na ujinga. Ukipoteza tai unaenda kununulishwa tai ingine 150. Like mbona tunalipianga uniform basi tukiingia shule?
Inafanga kuwa part of the school fees. Sijui mbona. No, lakini si wanakupeanga the first uniform, yeah.
You are part of the school fees.
Wao kupea ile ya kwanza.
Wanakupeanga ya kwanza.
Alafu inaenda inaibiwa kama umeosha pale kwa, right?
Bado unajua nishaibiwa nguo kwa hanging lines kama angalia hivi.
I'm sure. Ni watu wengi wamejim.
By the way, high school za mademu ilikuwa na wizi.
Ah, lazima.
Obviously. I'm sure.
Hata mimi nishai participate.
We kwanza unakaanga bad guy.
Nyie ndo mnaiba.
We ni kama ulipiga watu.
Wewe wacha nikwambie, kupiga watu mimi nilikuwa muoga.
Bali
Kupiga watu naye mimi nilikuwa naogopa kwa sababu unajua tulikuwa Catholic school, so unajua venye wako very strict.
So
Kitu ilikuwa ina shati ya mtu.
uliiba nini? Uliiba shati ya mtu.
Enyewe sasa tunajua sisi ni wa yeah,
But then circumstances zina force cause kama umeibiwa pia lazima ibe. Cause ulikuwa unapata saa una shati utafanya nini?
I know.
Lazima uchukue ya msee.
Lakini ni venye zilikuwa zinaandikwa admission number au sio walikuwa na time hata
Ah, for one wewe.
Buda, kwani kazi ya toothpaste ni gani?
toothpaste ilikuwa na nini inashonelewa na yeah.
Zenu zilikuwa zinashonelewa. Zisi kuna nini fulani ile ya kuprint manamba.
Yaani uliprint kwani mlikuwa mmeomoka aje?
Like ni ile ni rangi fulani sweta inaekelewa hapo inapigwa Heat press inatoa hiyo namba.
Inatoa hiyo rangi. Ah, si yetu ilikuwa ya kushonelewa.
Hizo
Buda, ulikuwa unapiga toothpaste hivi, unakuja na toothbrush unaisugua vizuri inatoka. But sasa wasee walikuwa mbele yetu kitu walikuwa wanafanya. So si tukiingia form 1, number plate zetu waliweka hapa tu juu ya logo ya shule.
Au zilikuwa juu ya logo ya nini kwa hapo kwa pocket.
Yeah, hapa juu.
Unaweza.
Unajua tu hiyo ni
Nasema sweater hapa juu. So wase walikuwa naenda tu anaikata vizuri, anang'oa, so hapa ni gap. Hii sweater anavaanga ndani, alafu kulikuwa na kale ka vest mlikuwa mnapewa shule, kale ka sweater.
Kalikuwa nje. Kale kanakuwa kamia.
Sijui kanaitwa kanini. Msee anapiga hiyo juu. Muda utaipata sweater yako.
That is very true.
Eh, lakini chuo watu walikuwa na uniform zimebeat.
Yeah.
Eh,
Hata sisi tu kubit. Ukiwa na mattress more than moja ilikuwa imaanishi umekaa huko kidogo. Unajua kuna wale walikuwa na mattress kwa na moja mbili tatu alafu ukiiba ya msee ama form 4 akitoka anapatia mattress yake.
kitu mattress kwa
Chuo zenu mlikuwa na mabom tano na mabom sita. Wale wase wamerepeat shule.
Si Sisi tulikuwa tu hadi form 4.
No, we mean aje
Zi si ati form 5, form 6.
Oh, karibu nishangae.
msee ame scratch kama mara mbili ama mara tatu hivi.
Mzee amerepeat form 4, akirudia tena form 4, huyo ni bom tano, huyo ni form
Ama
Walikuwa wanapatiwa tu one opportunity alafu after that wana
no, ama msee kwa form 1, form 2 kuingia form 2 ana scratch, form 2 kwenda form 3 tena na scratch, so unapata ni mabeshte wake wenye wanafaa kuwa form 4, yeye ako form 2, so inkaa ko by the time anafika form 4 nikaa ko form 6.
Oh, yeah.
Yeye ni bom sita. Si tulikuwa na
So that's what anataka.
jamaa alikuwa bom 10, huyu jamaa alikuwa 28.
Bom 10 high school.
Yes. So huyu jamaa alikuwa anaitwa Thiongo, sitasema hiyo jina yake ingine.
kwani shida
Thiongo naye.
But huyu jamaa ni ile alipiganga chuo huko hivyo mpaka form 4 akamaliza, akachwada, akaenda akapiga life hapo nje, life ikamchoresha saba, ikampiga backshots mbaya.
Au ni sio urudi chuo later.
Jamaa akaamua kurudi shule, akarudi form 2.
Hao ni wale watu mkiwa high school walikuwa na ndevu.
Oh yeah. Naweza taka kujua though kama after amerudia hiyo yote kama alipita.
Hopefully.
Buda, kama huwezi pita mara ya kwanza kuna utarudi aje?
Alipitia shule.
inaweza kuwa
Na then ile kurepeat haisaidiani.
There's nothing, it doesn't help anything. Like siwezi waambia kaa msee koro. And then kama take it cause wacha nikwambie kitu na happen.
Buda, ushai repeat?
Mimi stay pure
Ngoja kwanza amalize story tumalize story.
Sasa mbona namuuliza?
because acha nikwambie the reason nasema hivyo ni buda, umepiga form 1 hadi form 4. Haukushikanisha rada.
Uko serious.
Sasa utarudi form 4 tena kwa serious.
Umerudi ukiwa serious sasa.
Urudie form 4 ama urudie form 1?
No, huyo alirudingi form 2 ndo ashike.
Kutoka form
Alikuwa amemaliza chuo amekaa nje kidogo akaona.
Aya, aje sasa amemaliza hadi form 4.
Nakwambia kwa form 4 alikuwa 28. Yeah.
maisha kwa watu
Ah,
Thiongo.
different.
form 4 28 pia nyinyi wachangu.
Cheche form
Wallahi,
No.
4
wallahi,
I can kind of believe it.
28.
wallahi bilahi.
Ukienda back in time, kuna watu
Wallahi.
Watu
walikuwa na
malizanga shule na
Huyu jamaa alikuwa 28 na akafanywa president wa shule by unanimous decision ya walimu. Hatukumchagua.
Juu ya heshima.
nicho walikuwa adult.
Oh yeah.
Respect the old.
Jamaa alikuwa gumbaru.
Walimu pia wanakuwa hiyo age 28.
Kwani umesahau kuna ule guka aliingia class 1 akiwa 62 or something like that, yeah.
Yule wa 83.
Najua Maruge.
Eh, ilikuwa jina yake?
Yeah.
Maruge namkumbuka.
Alifanya hadi KCPE.
Oh, yeah.
Akamalizia form akaendelea.
Alimaliza akadedi.
Maliza.
Na wakafanya movie
Wacha.
Like jokes, jokes, jokes,
sana.
Ay,
jokes.
Alifanya movie?
wewe.
Eh, they did a movie ilikuwa inaitwa, what's the name of the movie?
Yes.
It's ya all like kusoma. Unajua?
Which is like to him I think alifanya juu.
Movie ilikuwa inaitwa Second Chance in Life.
Ilikuwa no, alikuwa anacheza na wewe.
Ateki wako. Second chance.
Usibelieve kitu usisema.
Nashangaa kwa nini
No. Watu kama upatiwa chance ni juu I think time yake kulikuwa na Mau Mau stuff or something like that. Kulikuwa na ile like tulikuwa na pigania rights zetu kutoka hao wazungu. So akaona the best thing for him ni kurudi shule asome kitu anafaa kusoma for now ashikanishe.
Alisema nilipigania masomo, acha niisome pia.
Yeah. Which is that like I guess education is important, but hey, usirudie class one. Afadhali nirudie nikiwa 50, afadhali niende uni lakini nisiende class 1.
Lakini upewe option, tuseme sahii uko hujasoma at all. Upewe two options. Either urudi shule ama upige wash wash.
Ah, mwisho.
Wash wash kiaje? Like no, what kind of level?
Si ufue nguo.
No. What kind of level of wash wash?
Yeah.
Si ni ya kunini pesa. No, what kind of level?
Wash wash, wash wash.
Kuna level poa na kuna level
It has levels to it.
So wewe ni wash wash gani nzuri?
No. Kuna level unaweza piga wash wash msee, umewatch Breaking Bad?
Tupige hata shida yangu na wash wash, mi bora uangushi mtu yoyote.
No, nakwambia, no maana nakwambia umewatch Breaking Bad.
Yeah.
Kuna venye unaweza piga wash wash properly ina make sense.
Yeah.
Kuna wash wash ya ufala na wanakwambia which level of like kind of, kuna wezi wako na akili na kuna wezi hawana akili.
Oh, yeah. Mi nayo kama ni chance ya kuosha politician do, asubuhi mapema.
Yes, na. Yes.
Na hiyo swali tumesema upewe option ya kwenda chuo ama
Early morning.
Either tuseme hukupatanga chance ya kusoma, unaona kama vile unasikianga kama Babu Owino akisema wazee wake walichagua kumsomesha au wengine wakae nyumbani wakule mzizi, yeye atakuja kuwaomoa.
Ama kupiga wash wash.
Ukwe we ni hao walibaki nyumbani, uambiwe sasa uko miaka ngapi? Uko 38, unataka kurudi shule ama hapa kuna namna ya kuosha pesa, utafanya gani?
PhD. Family business.
But si hapo sasa tunapiga
I know.
Kisha tu wash wash wash.
Shule yake sasa.
Inadependa hiyo decision unapewa ukiwa miaka ngapi. Ukiwa young definitely utapiga chuo.
And it depends.
Na pia buda, pia wash wash si ifai itaki ujinga pia. Shule pia unafaa uende. Because hakuna wash wash unapiga bila akili.
Sudi ameamuka juu ya shule,
Eyes.
But that guy is smart.
Bwana anakuwa ameenda shule hata si
Street smart, I think.
ulimfunza
He's smart.
I
Buda, acha kwambie, there is no way you can be, acha kwambie smartness, you can be smart maybe
street.
streetwise, because you can't compare himself for smart streetwise na book say like
Oh yeah.
it's different.
Na venye huko.
But then kuna watu wamesoma nao, kuna watu wamesoma nao vitabu wameiva, lakini huku nje kwa maisha ni wajinga tu.
kuna wengine kwa both,
Yeah.
but they could to transition that knowledge you learn chuo na kumake do hapa nje is something different.
It's a burger.
Which brings me to a nini. In hypothetical. Usichukue seriously. Obviously tumewatch Money Heist, ndio? We're on the same page.
I'm in.
You're in. Sawa.
I'm in.
I think you get where I'm going.
I'm in.
Mimi kuna honestly, honest to God, mi kuna time mi uketi chini niko like, hypothetically speaking, hatuwezi sema ita happen. Nikiwahi kuunganisha mabeshti zangu kwa like nikuwe na plan kaya ya professor. Msee, as long as atuhui mtu tunaiba tu pesa ama gold per se. Na tukuwe na plan tunaweza ingia Equity ama anywhere. KCB. Hii ni hypothetical. This is not something we are planning to do. So pange kama kuna story ile ya kina Washosho blah blah, walikuwa na apparently walikuwa wanapigia polisi, wanaingia tunakaa kuiba saa ngapi saa ngapi, wanaingia na ma drainage system, wanaona iba, wanatoka, wanaingia wanaisha iba. So in my world tukiweza piga mission kiprofessor with my close trusted friend, as long as the thing is like naweza piga hiyo mission na watu wenye nina I trust with my life na I trust with like hakuna kitu wataongea.
But I think kupiga mishoni kama hiyo, actually don't go for people you trust or your
Mi hiyo nayo lazima ukue.
Just
friends.
No.
And they're strangers. Total strangers.
Strange nani? Stranger no, why nasema stranger ni ngumu?
People, yeah, you know why? You know why? People that don't know anything about you.
But you have a common goal.
Common goal. Umo.
Tena
But that's the thing,
Like,
Huyu mzee atakugeuzia na kujua.
you have to know something about them that makes you, how do you trust somebody?
Oh,
Inaweza kuwa ni msee unapata random.
buda,
Buddha, you know,
Inaweza kuwa ni
crime hainanga trust.
now this guy is a, let me tell you,
no, no.
Kugeuzia.
Here's the thing, huo msee anaweza kuwa ni karao anajaribu kugeuzia at the end of the nini.
trust me, Mose.
No, me, this is hypothetical.
Ama unaendea non criminals.
Yes, no, nakwambia kitu kaa ki Money Heist hivi.
What I'm
Yeah, but siwezi endea mabeshte wangu. Ah, ndo
Watakuelewa kwa bank pamoja.
because what I know, because what I know with my yeah, let me tell you.
buda utafinywa bado utaiba hapo.
Kwa kitu kama hiyo, mission kama hiyo safi, kwa umechora kila kitu. Don't go for your friends ama someone unajua.
Sure.
Just tafuta wase wenyewe who you don't have anything like, because trust me, mpige deal na msee mwenye mnajua na ama tunajua na msee hivi tuna we have common interest and the end of the day, trust me, feelings
Associated.
Mimi ndo nitakuuza.
zitaingia tukiwa mission, tukiwa vitu kama hizo, things will come up like more for you'll be having those obstacles na come up cause trust tu msee uko like utaki kumweka at risk at the same time
Oh, yeah.
Oh, obviously.
utakuwa na a lot of things na
Okay,
Alafu I think unataka kuiset design yenye wewe kama wewe ndo mastermind utaki msee anakuja ku question like anything, any decision you're making.
yeah.
Ni wase umeleta, kujeni tupige mboka.
I get you. Okay.
Umeleta msee wa kuchimba, we kazi yako ni kuchimba, sitaki kusikia kitu
But
don't ask questions ndo hivyo.
yoyote.
Umesikia wasi wanasema kuna biashara itakangi mbogi.
yeah, that is very true.
Oh yeah.
That is true. Sasa hii ndio unapiganga tu.
Sawa basi. Equity. Well, hypothetical, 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 hypothetical.
Lakini nikirudi na mkuchu mtajua tu.
I know no, me now sisi.
There must be signs, there must be signs.
There will be sense.
Kama venye watu husema like money does not buy happiness. Me money buys me happiness.
Wewe nipatie hiyo pesa uone.
I'll be happy.
Nitakuwa natembea huko na meno hivi.
I'll be happy.
Money does not buy. Buda, ushaiona punda ikismile?
Money buys
Buda. So we ulitoka kuiba shati, sahii inasikia unaiba bwana za watu.
Wanasema tujafika hapo.
Wanataka kukumaliza.
Ai,
Ama hata we mwenyewe una wako ukosa wa kuiba.
wangu wako.
But then nikuulize, unajua vile tuseme wanaume kugongea msee hawajui is easy.
Wangu wako sija.
Okay, so kwa wanaume kugonga haikuangi hii kichwa.
Yes, obviously.
But
We all
Kichwa hiyo ingine.
I feel like tuseme, okay, niseme like in a relationship perspective, hata mwanaume kwa kwenda hapo nje si kitu, it's never premeditated.
Ehe.
But wanawake naonanga ni kama mwanamke by the time afike mahali ameamua acha nipatiane hii asali, ni kitu ako sawa nayo, because kitu nimekujanga kusikia ni wanawake ikikuja kwanza kwanza ni wanawake kucheat and stuff, inakuanga lazima mtu mwenye ako na yeye feelings kidogo zimeanza kuondoka.
Haitaisha, yeah.
Unajua mwanaume anaweza kucheat na anakupenda na roho yake yote.
Eh, wanasema.
Yeah, that is very true.
No, mi nakwambia ukweli.
Oh, no, hii ni kweli.
Oh yeah.
Yeah, but mwanamke anaweza cheat na bado anakupenda.
Ni ngumu sana.
Ina depend, I think.
That's very hard. But it depends with the mali tuko hapa in this society. How you can do both.
You can do you in this society unasema.
Yeah, where we at right now. Kwanza kuwa unapenda mtu lakini maybe ulikuwa unataka tu kupita na huyu.
Change
No, na swali ni
Change diet.
that's crazy. But una change diet juu ya feelings ama una change juu like nataka kuonja pekee?
Maybe kuonja ama more so maybe let's say there's something that I do not see in this person or maybe I pay.
Ehe.
Let me try it somewhere else and see if type of shit.
Okay.
Yeah.
Juu for wanaume nayo unajua ni kubadilisha tu diet. Nimechoka na misheveve, nataka salad leo. Naamua
Mama,
Lakini roho inapenda bado.
waliuliza nilikula mboga gani?
roho inapenda.
Kitu iko constant hapo ni roho haipo hapo bado unapenda lakini you just want to.
Na mwanaume anaweza choka na misheveve leo kule salad, kesho pia amechoka.
Amechoka na salad.
Cabbage.
Hey, that's crazy.
Kwa wanawake it's a bit different.
But what's your take on vile sahii dunia mahali imefika, vile wanawake wanagawa vile wanaume wanatembeza?
It's
Yeah, we.
Juu wanawake hapa,
Wanawake.
Wanawake wanagawa hata wanagawa kugawa kugawa hata
Wanagawa msee.
do you think vile wanawake wanagawa should be treated equally na wanaume vile wanagonga gonga huku nje?
kushinda wanaume. It's crazy. Lakini tunajua at the end of the day,
Of course, kwani mtu anagawia nani? Si huyu ni mwanaume anaenda the
lakini at the end of the day unajua mwanamke you're going to be judged different compared to a man.
Now that's the
Sasa wewe ndo
But nasema wewe kama mwanamke, when you're thinking about yourself, let's say unaweza enda ugongwe hata na watu 20 tofauti.
Yeah, I think.
Hakuna mtu hata atawahi jua, your future husband atawahi jua. Mwanaume ako single sahi, umwambie hivyo, atauliza nianze saa ngapi? Wewe kama mwanamke do you think it's something that ni sawa, enda fanya,
It's not okay.
Eh, Cheche choni nao ni mob.
si sawa?
No, it's not okay as a woman. Come on.
So wewe uko na limit, limit yako ni
Mimi nimeoa. Sina maoni.
Sina maoni.
Sina maoni.
umesema chwani ni moja.
No. If you think about it, honestly, choni ni mob.
50 for a woman, that's a bit. But lakini kuna mademu wengine who we Kanairo, tembea Kanairo usikie story.
50.
People really do this stuff out here, which is crazy.
Mi husema 50 si mingi vile unaifanya sound, because ukifikiria mwanaume mwenye ameenda akagonga 50 hapo anagonga wanaume.
50 msee. Unataka kuniambia a quarter of the views tuko nazo?
Imagine.
That's crazy.
Do you imagine kwa hawa wase wote wanatuwatch kuna watu wanagongewa
50
Yes.
live?
kila mtu hapa like
Yeah. Oh, msikianga Nairobi every weekend kuna mtu anagongea every weekend na stima.
that's mayai,
But
Si mayai, si mlango,
si dirisha.
unajua hiyo ni bamba.
si dirisha.
Kuna day fulani imeingia mtandao, nimepatana na bida fulani, msai fulani ameenda lunch, akaamua leo lunch asikii kula hapo brunch, akaingia upstairs ya nini ingine hapo, shida kukawaka moto. Dem ni petite, dem alishuka na dirisha mbio haraka sana akashikiliwa.
Huyu mwanaume alikuwa amekwama kwa dirisha, jamaa ako like 100 kg.
I think ile
Bye.
those were videos zile time ya maandamano, I think.
For sure.
Hii ni before maandamano.
No, that was actually somewhere. It happened in Nairobi.
I saw something during maandamano, ile time ya
Yeah,
Ah, tena
maandamano, eh.
Eh, I mimi niliona time ya
it did happen.
Hata mimi ile time ya maandamano
maandamano.
hiyo basi lingine.
I saw when watu wengine wana protest, wao walikuwa wana
Oh, alikuwa by then nime notice like
and then fire ikashika hiyo building.
unajua ume notice this is like something I've noticed through history.
Yeah.
Like through times of oppression ndo wase who tend to get more pregnant. Like a lot. I guess ni wanajaribu kutoa hiyo steam.
'Cause that's the only time, yeah. Because at the end of the day,
Sasa hii unajua nini?
unacheka kama time ya COVID, during that period ndo
Mhm.
COVID watu walikuwa wamekosa kazi.
watu walizaa because people try to tend to hizo nini zao na
Ya tukiweza ambia watu hapo wainue mkono wakitoa watu wa COVID.
Umesema watu walikosa kazi.
I know.
Lakini ni kama this is funny to me, but venye Mamito alisema wako pregnant, at first nilikuwa ni jokes.
I know.
Sasa alisema
Eh, ikatoka like ako actually na mimba, niko shout out ama kama kuna dem napenda Mamito ako hapo, huu demu ni bamba. Like no, ni mami ya mtu, na mimi ni bwana ya mtu at least.
Sasa ni mami ya mtu sasa. Achana naye.
Achana.
Like no, obviously, like, but then ni nani amegonga hiyo man?
Bado hatujajua.
Dmore. Wenyewe wameanza wakati za Dmore.
But then
Zile za Dmore hizo ni zilikuwa zinaniua.
na sasa shida ni hatujui Dmore ni nani.
No, kuna Dmore, like Dmore si ni yule wa ile ni group inaitwa nini?
ah, unajua inaitwanga si mbuzi gang, ni mbuzi gang, ah, si mbuzi gang, ilikuwa inaitwaje?
Mada man man. Ah.
Nimesikia hiyo jina but
Ni character wake.
Ni kama
Huyu jamaa ni fire.
no, maji maji kama mza, lakini si yeye ako hiyo group.
I think ni character wake kwa hiyo vitu wanaacting.
Lakini bado ni nini? Dmore is an actual rapper Kenya.
Oh,
oh, mi
Yeah, Dmore ni rapper Kenya. Ni hiyo group inaitwa nini? Si ni Bulldogs.
mi na
Bulldog, ah, si Bulldog, ni Mbuzi Gang.
Mi sijui. Ni Mbuzi Gang.
Aha.
Ile mwenye iko na
Mbuzi Gang si kina Father Mo.
Mbuzi Gang.
Mbuzi Gang ndio Father Mo.
All right. I don't know ya inaitwanga aje, but najua Dmore msee.
Maji maji kama ya Dmore.
Najua inamtambua kabisa.
Anapendanga Dmore bwana.
Maybe atatuambia si kuna show.
Akina Dmore,
Lakini mimi anapenda kusema tu hivyo.
akina Benzema, ndio akina nani?
Yes.
Hii story zake kuanga funny. Amesema.
But either way, mimi napenda Mamito sana.
But mi kitu
Nani alipea mimba Nisa?
Nani?
Shimari.
Shimari.
Huyo ndo na
Anaitwaje huyu jamaa? Shimari Things, Shimari.
Shimari Things.
Smart Things. Smart Things.
Shimari Things.
Yule
Nakumbuka nani akisema alikuwa
aliwabugda.
kuna msee alikuwa anasema anadai huyu jamaa kwe anaitwaje Jackie Vike. Jackie Vike?
Aha.
Jackie V ni
Ochunglo family.
Oh, ile ni Ochunglo family.
Oh.
Ile Ochunglo ilikuwa Dmore, Benzema na nani tena?
Sikumbuki.
Wale.
Tambara tu.
I think waliisha na COVID.
Oh, Jackie Vike akisema kuna crush kwa nani? Smiley Things. I know Smiley Things, that was Smiley.
Smart Teams.
Hey, but that was crazy because jamaa anakuwa na sauti ingine hapo anaweza kuambia
Dmore, Benzema, Nelly the Bull.
Oh yeah, ndio namkumbuka.
Ah, hizo nini zao zilikuwa zinanifana. Pandemic kwanza nilikuwa na vilembo.
But mnaona, so nilikuwa naongea na Umse the other day, namuuliza anaona industry ya Kenya in terms of music, like, what do you think is the next big thing?
Pandemic.
Because tumekuja tukaona kina Mejja in the 20 kwanzia maybe 2012 mpaka COVID, hiyo time I think ngoma za Kenya tulienda down kidogo, ilikuwa maybe ni bongo na Nigeria zinashikilia. Tukakuja tena tukaingia gengeton, tumetoka gengeton tumeingia arbantone. Hii arbantone mnaona ikipush for a while, ama tena kuna a new genre ya Kenyan music yenye itakuja kutokea yenye itashika vile hizi zimeshikilia?
I think ina depend na times.
I think
I think
Right now Arbantone imeshikilia.
itashikilia for a while.
for me with this nini, like the way things change so fast, because I think music bado ina evolve, we'll be expecting more because tumedhani every now and then tunasikiza something I feel like, ah, this is so unique, I think this is what we need right now. Alafu unakumbuka sometimes back wasaka wanasema ni aje ati Kenyan sound, Kenyan music haikuwa embraced because we don't have a like we don't actually original, we don't identify ourselves with certain kama bongo, you know the bongo, they can sell this bongo.
Our own original. Yeah.
Kenyan music hatuna ile tumenarrow down to something seme Kama ni gengeton, this is now the Kenyan sound. The Nigerian sound we know is like this Afrobeat and
Afrobeat.
Afrobeat.
everything.
South Africa ni amapiano.
South Africa, amapiano ama was it called Kwaito, whatever the music. There was some music before
Yeah.
Mapiano.
amapiano. There was a South African sound.
Tutaipata tu anyway.
Yeah.
Do you know, actually, I think
So wacha nimalizie point yangu because I was saying every now and then I start kublame niaje au Kenya tunanga sound ina to sell huko nje, like see, tuseme we have this now, this is the Kenyan sound. But I wish I feel Kenyan sound, we don't need to kuwa na just one specific sound ina.
Yeah.
Because sahi at this hii generation tuko ni ile anything can happen, like any sound can blow anytime, place. Like huwezi sema eti sahi tume Arbantone itashikilia for a bit. I don't feel so.
Oh yeah.
Arbantone actually probably hata before December we could be having a different wave of a different sound.
Oh yeah.
That's what I feel. Maybe kitu imeshikana na people keep on evolving, like, and inventing new music and everything.
Music wise.
Maybe tunasema cause so the Arbantone I don't feel like it will stay for long. Kama Gengetone tu na
Oh yeah.
But Gengetone ilishikilia
But you know,
Urban
for a minute.
For a minute, yeah, for a long time.
oh yeah.
Hey, Gengetone tangu no siku za nini?
But you know,
Ah ah, Gengetone, oh, you mean Gengetone ile
you say gengeton. Genge, wewe unaongelea genge.
Gengetone ile ya mgenge.
oh, unaongea genge. There was used to be genge music.
Yeah.
Kuna genge na genge.
Kwani Gengetone ni gani?
Gengetone ya kina Pekete, na kina Urban.
Gengeton ni hii ya kina Pekete.
Na genge? No nini and them?
Genge ni ile Kapuka,
No need.
That was a different,
kina Meja,
So that one was longer and then
hiyo ilikuwa kitambo.
ile ilikuwa kitambo.
but ilikuwa ndefu like okay.
Yeah, hiyo ili last longer than gengeton definitely. But I think the reason music yetu haiendangi sana ni because tumekataa. I think kuna vile tume lose culture yetu to some point, because I think hata ukisikiza sema amapiano, wanaimbanga na lugha yao. Ukienda to Nigerian music, Afrobeat, hawa wasee huimba na Yoruba, Igbo, whatever. I think msee tunge like Wakenya, if we could push for kitu, I don't know mbona tunajaribu. Yes, it's okay to embrace hii music yenye maybe ina sound aggressive na ni mzuri ya kupati, but I think kama like benga, rumba, I think that's our thing, na I think ni kitu that's why I think that's why Sauti Sol actually lasted for very long.
But we also do rumba though. Rumba is not only our own, but rumba is across like Eastern and Central Africa.
Yeah, but Kenya hiyo ni kitu imekuanga hivi Kenya pia.
Yeah. Tangu kitambo, by the way.
Benga music na samba samba.
Yeah. Ni kitu ime last for
Yeah, I think that's one of the reasons ka Sauti Sol iliweza ku live for that long.
Kama Kenya ingejaribu kujiidentify na music, wangebaki tu na Gengetone. Gengetone is one of the music ilikuja with something so different. Gengetone was so different than Genge, than Kapuka. You know, you used to have Kapuka.
Yeah.
We had Genge, we had At those times, hizo stories zote.
Hapo ndio madancers zilitoka.
But I think
Now, Gengetone, the reason nasema ilikuwa so unique than the rest of the nini music, because that was Sheng, and Sheng Sheng iko
Wait, but then actually, yeah.
it's just in Nairobi peke yake. So, and that music, the fun thing is, ilikuwa na the fan base ilikuwa imegrow beyond Kenyan borders. TZ, Tanzania, wasi walikuwa wanasikizanga Gengetone. But the thing is, we didn't impress it that much. Kenyans vile tunakuanga ni kitu tuna celebrate leo, kesho si ndio tunaigonga, tunaiangusha at the same time.
Oh yeah.
Yeah.
So I think kama there's a Kenyan, then there is a sound ya tunge identify nayo ni Gengetone.
Oh yeah. Msana kumbuka hata wakati party after party ilitokea, alafu Kenya wakaweka nini yao, kina Cardi B na Offset walikuwa na jam kwa ile ngoma vibaya sana, wamepost mpaka mavida.
Na inge big sana.
Oh yeah.
I think ni something we just have to
So but still, me, I love it the way it is because Kenyans, I feel like si watu wenye they are so Kenyans are so creative and they feel like wezi wafungia spot moja waambie ni aje.
Yes.
Ati, this is what you need to do right now and stuff. You just we piga mziki vile unataka kupiga.
Which ukiongea kuhusu hiyo nini, the one thing that I like about us ni unajua nime notice like ka kuna language yenye you grow the most, Sheng you change damn near every day.
Oh, Shenge.
Every day.
Sasa nishakutana na language you change, like hata si wenye tunaishi kuti mtu anaweza sema kitu niko like wewe inamaanisha nini?
But I got
And the fact that hata kama ukuangi unapata tu imekushika bila ku you just don't really need to learn,
Ina change haraka. Yeah. You just know tu.
oh yeah.
Yeah.
but unajipata tu already isha kuingia.
Yeah. So I think of that the same way I think of our music. It always evolves.
Oh yeah.
So it could be like the best is coming. Na hatujui.
Yeah, that's what I
Tunakimbisha sasa hivi tuko like kalma, hatujui nini inakaa.
siwezi shtuka nikiona Msanii kutoka sio wapi hapa akipiga genge
Tuna trend ka ghasia. Yeah.
But sahi
akipiga Kenyan sound like wakipiga makolabo na
Ngoja. Kama a good example ni ile ngoma Mwaki. Hiyo si ili blow up all over the world. Kikuyu msee. Yaani wase all over the world. Nakwambia, like I feel like tuna come extra pressure bado tu tulia, lakini tutafika place like tutajulikana regardless.
Mhm.
But unajua shida yetu wa Kenya, shida yetu wa Kenya, I think we're so quick to get assimilated to other people's cultures that tunaanza tunaacha na culture yetu, tunataka kupractice culture za watu wengine.
Let's embrace what we have now. Yes. Yeah. And I get that.
And na kitu moja mimi fikiria,
It's good to explore though.
Ni sawa, but mwacha mila.
but the other thing mimi fikirianga ni sisi si utend kufikiria like Kenyan music does sell outside there. Buda, watu husikiza Kenyan music than sisi wenyewe venye si husikiza Kenyan music, by the way.
Yeah.
Oe.
I
Cause from our perspective I feel like cause sio feeling like music yetu isell, but hujaisikiza perspective za wasee wengine. Have you gone to Nigeria uulize, "What do you think about the Kenyan music?" Have you gone to other countries ama around uulize what they think about Kenyan music, ama ni artist gani wanajua kutoka Kenya stuff?
No.
Trust me.
I don't need to go there. What I need to see,
Music kitu nasema mi, as long as mtu umetoa ngoma tu poa, you at some point itashika msee place yako somewhere at some point.
Yeah.
ndio nasema sa mi kitu I need to see, nataka kuona Sean MMG akijaza stadium Nigeria.
Mhm.
Ile Rema anakuja anaenda Meru anajaza stadium.
Yeah.
That's how you know whether your music is selling or not.
Yeah, that is very true.
Anyway, tufungie hapo.
But now kitu moja pia mnasawidi ni one thing mnasawidi ni huyu jamaa akikuja kucheza stadium nini Meru, si yeye peke yake anaingianga stage.
Ngoja kwanza.
That guy anaingianga stage almost 20 minutes peke yake.
Kweli.
Yeah.
The whole event inakuwa Kenyan local artist. Otherwise Kenyans come to listen to their own artist. Huyu msee mwingine anakujanga hapo ni bonus msee.
But most of the time unasikia, "Oh, tunaenda concert ya Ruger."
Regardless, he's still the headliner.
Tunaenda concert ya Ruger, but
Hawasemaji no.
Wanaenda because of that person.
can Ruger hold his own concert yeye mwenyewe bila the other artist wa Kenya, the local artist?
Ita Burna Boy mbona?
Obviously, no.
No.
Trust me, it can't.
Yes, Kenya.
In Kenya, it can't happen.
Kenya unaweza.
In Kenya, it can't.
Wait a minute. Huyu jamaa ni artist mwingine anakuja apige 6 hours straight bila nini?
Nimeenda concert kadhaa.
Si 6 hours ni ile, of course tutakuwa na set za ma DJ nini nini.
No, usually kunakuwa na Kenyan artist.
But no, nasema no,
It won't happen. Hata kama ni hapa Buda. Hata kama ni Nigeria.
kitu ameuliza ni do you think huyu msee anaweza jaza bila kuwa na Kenyan artist wako involved?
Mm-hmm.
Actually, yes, anaweza.
Yeah. Anaweza.
Anaweza. Mimi nilikuwa nani the opposite.
No, yeah, the Burna Boy can't.
Oh, yeah, no, anaweza. Msee anaweza. Msee,
In Kenya,
Buda kama
think of honestly, Diamond Platnumz too. He's not a Kenyan artist.
peke yake and watu wanajaa.
yeah.
Hata kama
No, they just think of it.
But anyway, wasee time kidogo imetuacha.
Oh, yeah, get that inaenda.
Tuendelee kutoka hapo siku nyingine ama namna gani?
Yes, sir.
Let's sign out then.
Sina mambo.
Don't forget to subscribe, hit that notification bell, like, comment, follow us on our socials at MaForeign Podcast.
Pick up for me.
Alright.
you don't forget to share.
Nakaa we si foreign, kuwa foreigner.
Haya, kutoka hapa hivi mimi kutoka kwangu kama Josh aka Mr.
Kwani tena uji karibu ni sana wallahi.
Mhesh.
Mgwanja aka Uncle 7.
Mimi msitoke kwangu, Cheche 25 Flow. Alisema kutoka kwake.
Guest
The one, the only.
Mwenye Mali.
Thank you for watching.
Oh, yeah,
Kabisa kabisa.
Thank you.
peace.